Nataka mujue kwamba hawa Mayahudi vita hivi wanapigana kwa sababu ni imani yao. Usione tu ni masala tu ya makabila au, hii ni imani yao. Wanaamini wao kuwa wao ndio watoto wa Mungu, wao ndio shaab waliochaguliwa na Allah, wao ni bora. Wanaamini kwamba ile Aqsa ni yao na ajenda wao ni kujenga sinagogi lao. Kwa hivyo hawaondoki eti kwa sababu nyingine yoyote, ila wanaamini kwamba ile wanaofanya wao ni dini na Mungu amewapa ruhusa. Hilo lazima Waislamu waelewe. Wao wanajifanya ni watu bora, hum sha'bullah al-mukhtar, kama wanavyodai wao. Na haya Mwenyezi Mungu ameshatueleza kwenye Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza kwenye Qur'an, asema waqalat al-yahudu wan-nasara nahnu abna'u Allahi wa ahibba'uhu. Wanatangaza wao, wanasema kwamba sisi ndio wana wa Mungu na sisi ndio vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Qul, waambie Muhammad, falima yu'adhibukum bidhunubikum, na mbona Allah anawaadhibu kutokana na madhambi mnayoyafanya? Bal antum basharun mimman khalaq, bali nyinyi ni wanadamu kati ya wale wanadamu walioumbwa na Allah. Yaghfiru liman yasha, Mwenyezi Mungu huwasamehe anayemtaka, wa yu'adhibu man yasha, walillahi mulku samawati wal ard, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na yaliyo baina ya mbingu na ardhi, wa ilayhi almasir, na marejeo ni kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu wanajiona wao ni bora, na hivi ndivyo wanavyotangaza. Wallahi wanaona ya kwamba kile wanachokifanya wao Mungu amewaruhusu wafanye, na yoyote ambaye si katika wao wanamuona hata si binadamu. Wanaweza kula mali zenu, wanaweza kuwachukulia wanawake wenu, wanaweza kutoa roho zenu, na bado wao wanaona wanachokifanya ni sawa. Angalieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza kwenye Qur'an, asema wa min ahli alkitab, miongoni mwa hawa ahlul kitab ambao ni Mayahudi na Manasara, man in ta'manhu biqintar, kuna wale ambao wewe ukimwaminisha umpe qintar, manake ni mali nyingi, yuaddihi ilaik. Na hatukatai hilo, wapo baadhi yao ambao ni waaminifu, watakuletea mali yako na watatekeleza amana yao. Wa minhum man in ta'manhu bidinar, na kuna miongoni mwao ukamwamini umwachie dinari moja tu, la yuaddihi ilaik, hakuregeshei, hakuregeshei, illa ma dumta alayhi qaima, ila hapo kwa hapo. Kisha Mwenyezi Mungu aeleza sababu nini? Asema dhalika biannahum, na hawa ni Mayahudi, hawa ni Mayahudi. Dhalika biannahum, huko kukosa uaminifu na huko kuwa warongo na huko kuwa ni wenye kufanya khiana. Dhalika biannahum, ni kwa sababu wao, qalu, walisema, laisa alaina fil ummiyina sabil, hatuna dhambi yoyote sisi kwa hawa ambao si Mayahudi, tunaweza kula mali yao. Yani wao wanawaona Waarabu, Waafrika na wengine wote ambao si wao, hawa sisi hatuna dhambi yoyote. Qalu, walisema laisa alaina, yani hatuna dhambi wala hatuna makosa, fil ummiyin, kwa hawa ambao sio Mayahudi, sabili, twaweza kula mali yao ni halali kwetu, twaweza kuchukua wanawake wao ni halali kwetu, twaweza hata kuwaua ni halali kwetu. Yani hawa watu hata zinaa ambao imeharamishwa kwa vitabu vyote, hata kwenye Taurat, lakini kwenye kitabu chao Talmud wanasema zinaa haram kwao ni uzini na Myahudi. Kuzini na Myahudi haram, mwanamke wa Yahudi kuolewa na yoyote haram, lakini kwenda kuchukua wanawake wa asiyekuwa Yahudi, sawa awe mke wa mtu, zini naye halal kwao. Na wallahi ukisoma haya kwenye Qur'ani uangalie tafsiri za wanawachuoni, ndio utaona maneno yao haya waliozungumza juzi. Waziri difa, waziri wa usalama, amezungumza mbele za watu, dunia nzima ina habari katika i'lam. Amesema sisi hatupigani na binadamu, sisi tupigana na wanyama. Ni kweli wao wanaona Waarabu ni wanyama na wanawaona wote wasiokuwa Mayahudi ni wanyama. Hii ni statement wameitoa waziri difaa wa Israeli, anasema hatupigani na binadamu. Kwa hivyo jamani, muelewe Kwamba wao wanaamini imani yao na itikadi yao na dini yao kwamba wengine wote ni wanyama, wao ndio binadamu. Lakini sisi lazima tuwaambie wanadamu wenye utukufu wa kibinadamu, waadilifu, wanaotambua haki, waelewe kwamba hii ni dhulma leo yafanyika ulimwenguni, na wasipotoka ushuhuda wallahi watapata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hili jambo kila mmoja anashuhudia na anaona. Ndugu zangu Waislamu, hilo ni jambo la kwanza, kwamba muelewe hawa watu vita hivyo wanavyotupiga sisi, wanaamini ni imani kwao kwamba wao ni bora na lolote wanaloweza kulifanya kuwafanyia wengine ni sawa, kwa sababu hawa wengine wote hawawatambui wao kwamba ni wanadamu. Wallahi hata Wakristo hawawatambui wao, wanaona Wakristo pia sio watu wazuri. Kwani nani aliyeua manabii? Nani aliyemuua Isa alayhi salam? Nani aliyefanya ufisadi zaidi ya Mayahudi? Ndani ya Qur'ani inatueleza, sio ndio wale wa Mayahudi walioua manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama waliweza kuua manabii, nani mwingine kwao itakuwa ni uzito kuwaua? Hawa ndio Mayahudi.